Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala, amma ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kitabu Suwarun min Hayati Sahaba, mwandishi Ad-Doktor Abdurrahman Rafat al-Basha. Hii ni juzuu ya pili, almujalladu thani, ukurasa wa 309. Sahaba anayerindima katika somo letu la leo hakuna mwingine isipokuwa ni Uthman bin Mad'un. Jina lake si maarufu kwetu sisi, tumezoea sisi Uthman bin Affan. Huyu ni mwingine, sio Uthman bin Affan, huyu ni Uthman bin Mad'un. Hebu tuone, athara ibn Mad'un jiwara Allahi ala kulli jiwarin, alipenda zaidi huyu Uthman bin Mad'un hifadhi ya Mwenyezi Mungu kuliko hifadhi ya mtu mwingine yoyote. Yaani kwa mtu fulani amwambie nakuhifadhi, njoo hapa, uko chini ya ulinzi wangu, yeye anakubali kuhifadhiwa na Mwenyezi Mungu kuliko kuhifadhiwa na nani? Na mtu. Sasa tuone kwa nini maneno haya yamesemwa na watu wa historia au waandishi wa habari za maisha ya masahaba kuhusu sahaba huyu Uthman bin Mad'un. Kanat al-arabu fil jahiliyati, walikuwa Waarabu katika zama zile za ujinga, zinaitwa zama za ujinga, wakati bado Uislamu haujaja na haujapata nguvu kuibadilisha jamii, zilikuwa zinaitwa zama za ujinga. Basi walikuwa Waarabu katika zama hizo za ujinga, tara wanaona anna al-aisha kulla al-aishi, kwamba maisha yote yote maisha, yani kitu na boksi katika maisha. Ukiwa umepata maisha mazuri ndio unatamba, uko katika daraja la juu la maisha. Fi kasi al-khamri, yamo katika gilasi ya pombe, gilasi ya mvinyo. Yani mtu aliyepata cheo, aliyepata pesa, aliyepata heshima lazima alewe, ndo maisha. Kama hunywi unaonekana kama vile we mshamba bwege hivi, hujui mambo ya maisha. Na leo mambo kama hayo yapo katika baadhi ya miji duniani hapa hapa. Kama mtu hunywi pombe unaonekana kama mtu wa ajabu kwa kweli. Mimi amenikuta hayo, unafika katika maeneo fulani inakuwa kama hugusi kabisa, unaonekana kama we ni mtu wa ajabu sana, eh? Na wengine wanakukimbia kimbia hivi, wanaona hujastaarabika. Basi na wao walikuwa fi kasi khamrin, katika glasi ya pombe. Yantashi asharibuna, wanapata nishae wale wanywaji, wanapata burudani ya kichwa, starehe. Hata kama ana maudhi anacheka tu, anafurahi furahi. Hata kama hana pesa unamwona akachangamka tu kupita kiwango. Bihumyahu, kwa lile joto la ile pombe au kwa ule ulevi uliomo, wanapata starehe. Lakini starehe ya muda mfupi, wakimaliza kutoka pombe zao vichwani, matatizo yanabaki pale pale na hali iko vile vile vile. Halafu la pili, waghaniati, na muimbaji laubin, mnenguaji. Ilikuwa unapiga maji, halafu anakuja mwanamke anaimba, ananengua, anakata maungo yake, anajua kuchezesha shingo, mabega, kifua, kiuno, mapaja, miguu. Kwa wale mashabiki wa michezo ya Kihindi wanakumbuka kuna kitu kinaitwa nachi. Panakuwa na ukumbi hivi, una mazulia, watu wamekaa kwenye mito wameegemea, alafu anakuja mwanamke anacheza kwa namna mbalimbali, na wao wanapiga tungi kidogo kidogo, huku mdadi unapanda, vichwa vyote viwili vinachangamka. Basi na hawa nao Waarabu walikuwa wakati wa ujahili wanachangamsha vichwa. Mtakumbuka katika hata ile filamu ya The Message, Ar-Risala, kuna sehemu moja wakati wanakwenda katika vita vya Badri waliyafanya mambo kama hayo na walionekana kufanya. Kwa hivyo ilikuwa ni desturi ya kijamii kwa wakati huo. Tena laubi ni mwenye kucheza sana, yastamtiu almu'jabuna, wanastarehe wanaovutiwa bijamaliha, kwa urembo wake. Anakuwa mzuri yule mwanamke, kama si mzuri wa sura basi angalau maumbo au yote mawili, na sauti pia awe nayo, kwa sababu anaimba, anavutia watu. Na hizo nyimbo zenyewe nazo basi ziko katika hayo hayo tu mambo ya tungi na South Africa, juu Misri na chini Afrika Kusini, basi hakuna maeneo mengine yanayoshughulikiwa. Kwa hivyo ilikuwa ndio hali yao hiyo. Halafu na jambo la tatu, wa ghazwatin ala dhuhuri aljihadi, na kupigana vita kwenye migongo ya farasi asafinati, wanaosimamia miguu mitatu. Farasi wanaosimamia miguu mitatu, kupigana vita kwa farasi wenye uwezo wa kusimama kwa miguu mitatu. Farasi mwenye uwezo wa kusimama kwa miguu mitatu ndio farasi anayeweza kwenda mbio na ndio mwepesi anayeweza kugeuka. Na mara nyingi ule mguu wa nne anauchezesha chezesha kama vile ana chakura chakura pale kwenye ardhi, basi hapo ndio kishajiandaa kutoka mbio.
Kwenye Suratu Sadi wametajwa as-safinatul jiyad, farasi wanaosimama kwa miguu mitatu. Hata mbwa wa usasi naye vile vile wakati mwingine kiguu kimoja anakichezesha akitaka kuchomoka. Manake ni sasa na wao waendesha mapikipiki hawa mabodaboda, mguu mmoja uko chini, mguu mmoja uko juu, hapo ndo anatoka anachomoka. Na wale sasa miguu mitatu iko chini, mguu mmoja uko juu, ndio wanachomoka. Wanaitwa safinatul jihadi hawa, farasi wanaosimamia miguu mitatu, au farasi vicheche, wanachechea. Katika kile Kiswahili cha kisiwa cha pili kule Pemba, kuchechea manake mguu haugusi chini, mmoja katika miguu. Yastahilu biha, wanahalalisha kwa farasi hao alghuzatu, wapiganaji, ma harama Allahu, alichokiharamisha Mwenyezi Mungu, min dima'il ibadi, katika damu za waja, wa amwalihim, na mali zao. Wanakwenda wakimwaga damu za watu, wanaua watu, wananyang'anya mali za watu. Ilikuwa ndio tabia yao. Wanakaa kitako hivi, wanataka kutumia, hawana pesa, hawana mali, wanajipanga kikundi, wakavamia kijiji tu, waue watu, wachukue mali, waje wastarehe. Ndio zama za ujahilia zilivyokuwa. Ni sawa na nchi zetu za Kiafrika zinapokuwa na migogoro ya kisiasa alafu hakuna utawala. Kama Burundi imekuwa hivyo, DRC Congo imekuwa hivyo, Uganda imewahi kuwa hivyo, Sudani hasa ya kusini imewahi kuwa hivyo kwa kipindi fulani. Sasa hivi kuna utulivu. Ikishakuwa nchi haina serikali, haina viongozi, wenye silaha ni wababe tu watemi. Afghanistani imekaa muda mrefu kwa namna hiyo. Vikundi vina silaha, vinafika mahala vinaamua kwenda kuvamia tu, kunyang'anya mali, wanakuja wanatumia. Ikimalizika wanatafuta mahala pengine, wanavamia, wananyang'anya, namna kama hiyo. Ndio maisha ya kijahilia yalikuwa hivyo. Inaonekana hata tawala zao zilikuwa dhaifu. Watu wengi hawafahamu historia ya dini ya Kiislamu. Kuwepo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwepo kwa jihadi na kuikomboa Maka kumeifanya nchi ya Saudi Arabia ipate utulivu mkubwa tangu siku hizo mpaka leo, kwa sababu makundi ya uvamiaji na nini yamepungua kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu ya kuwepo dola na utawala mmoja. Uislamu umeleta amani kubwa sana pande za Arabuni. Kwa hivyo ma harrama Allah, alichokiharamisha Mwenyezi Mungu, min dima'il ibadi, katika damu za waja, wa amwalihim, na mali zao. Lakini Uthman ibn Maz'un, ikiwa hali ilikuwa hivyo, lakini Uthman ibn Maz'un ahadu hukamai al-arabi fil jahiliya, mmoja katika wanafalsafa wa Kiarabu katika zama za ujinga au wenye hekima. Hukamai manake wana hekima, na pia inatafsirika wana falsafa, kwa sababu falsafa pia ni hekima. Philosophy, filosofia manake mfuasi wa hekima. Sofia kwa Kilatini manake ni hekima, ndo kile Kigiriki cha kale kabisa. Sofia manake ni hekima, filosofia mfuasi wa hekima, ndo filosofa, falsafa, hekima. Hukamai al-Arabi, alikuwa mmoja katika wanafalsafa wa Kiarabu au watu wenye hekima katika jamii za Kiarabu, fil jahilia, katika zama za ujinga. Alikuwa anajua kutumia vyema akili yake na anajua kutumia vizuri ulimi wake katika maneno, inamtoka busara muda wote anapozungumza. Kana yara, alikuwa anaona anna lilhayati, kwamba haya maisha ghayati, yana malengo asma matakatifu, min dhalika, kuliko yale waliokuwa wakiishi jamaa zake wa Kiarabu. Maisha yale alikuwa anaona sio kabisa, haya maisha dunia yana malengo mengine matakatifu safi kabisa aliyoyaweka Mwenyezi Mungu, sio maisha yale ya kihuni na ya kishenzi waliokuwa wanaishi jamaa zake. Wa ahdafan ajalla, na akaona kuna malengo makubwa kabisa yamewekwa hapa duniani. Sio kwamba mtu kaja hapa duniani afanye vurugu tu kama vile kajikuta kwenye msitu anafeka anachokitaka tu. Yako malengo makubwa makubwa katika maisha ya dunia. Hivi ndivyo akili yake ilivyokuwa inamuongoza huyu Uthman bin Maz'un. Min ajili dhalika, kwa ajili ya jambo hilo tulilolisema, harama alkhamrata ala nafsihi, alijiharamishia kunywa pombe yeye mwenyewe bila kuambiwa na mtu yoyote kuwa pombe ni haramu. Akili yake tu ilitosha kumkataza asinywe pombe. Ikasema hichi si kitu kizuri, wala hakina maana yote, akajizuia mwenyewe. Na uchamungu hasa msingi wake ni huu. Usisubiri kukatazwa, jikataze mwenyewe. Na adabu, discipline, nidhamu, msingi wake mkubwa ni huo, kwamba ujikataze mwenyewe kabla hujakatazwa. Kwa hivyo akajikataza mwenyewe kabla ya kukatazwa na mtu yote. Fama arafa laha ta'aman, yeye hajaijua ladha yake. Yeye hakuijua ladha yake, yani hakuinywa kabisa katika maisha yake yote. Walamma suila an dhalika, na alipoulizwa kuhusu jambo hilo, kwa nini hakufanya hivyo wakati watu wote rika lake vijana wanapita katika mambo hayo, Qala, akasema tabban lakum, maangamizi yenu nyie. Tabbat yada, kuangamia. Tabban lakum, maangamizi yenu nyie. Aashrabu shay'an, mnataka ninywe kitu, yudhibu akli, kinachoondoa akili yangu. Akili yangu ndio hazina yangu, alafu nikaitoe kwa sababu gani? Nanunua kichaa na kiingiza kwa makusudi kwenye kichwa changu, sitaki. Hivyo ndivyo alivyojibu. Hana aya, hana hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wakati huo bado anatumia kichwa chake tu. Akakataa kwa mujibu wa busara aliozawadiwa na Mwenyezi Mungu. Wayadhahaku minni, na hapa imeandikwa wayudhiku minni man huwa duni. Mimi nimesema pia inaweza ikaandikwa wayadhahaku minni, kwa yeye yenye fatha yadhahaku, na yudhiku kama ilivyoandikwa na mwandishi, yote sawa. Ukisema yudhiku minni, kitachekesha kutoka kwangu, man huwa duni, kwa yule ambaye uko chini yangu itamchekesha. Maanake mimi nikisha kunywa pombe watoto wadogo pia watanicheka. Na nyie tazameni wale walevi wanaitwa walevi mbwa wale, mpaka watoto wanawacheka, wanawazomea, wengine wanapita wamejinyea. Kuna sehemu kule Morogoro tulikwenda kwa mambo fulani, tukaambua kuna kitu kule. Mimi nilishangaa, niliona watu wanaotoka mabondeni wote wamevaa suruali alafu chini wamezifunga kamba. Kauliza hii nini? Nikaambiwa pingu. Pingu? Pingu vipi? Kumbe kuna pombe inaitwa pingu. Kama suruali hujaifunga huku chini, maana ukinywa kichupa kimoja kama hichi lazima unye hapo hapo, haichukui dakika moja ila utayatoa. Na ukinywa tumboni hamna kitu, itakuchana machango yako. Lazima uwe unakunywa una chakula, halafu unye, ndo raha yake. Kwa hivyo inaitwa pingu. Kila anayerudi anafuatwa na nzi nyuma. Sasa tunacheka sote sisi. Sasa inachekesha mandhari hiyo. Sasa ndo anasema wayudhiku minni, na imchekeshe kutoka kwangu, man huwa duni, ambaye yuko chini yangu katika hadhi, mtoto mdogo, mtu ambaye pengine mwanangu, pengine namzaa, hana heshima yote, na nicheka kwa ile mandhari inayokuwa kuona. Kwa nini nichekeshe? Kwa hivyo yeye akasema yudhiku, na hata ukisema wayadhaku minni, na ananicheka mimi, man huwa duni, ambaye ni wa chini yangu, pia maana itakuwa haijabadilika, au imchekeshe mtu wa aina hiyo. Wayajaluni, na inifanye unkihu karimati, nimuozeshe binti yangu mheshimiwa, liman la uridu, kwa nsiyemtaka. Maanake inaonekana uzoefu umeonyesha kuwa mara nyingi walevi huwa wanaozesha binti zao kwa watu ambao pengine maslahi yao ni ya kipombe pombe tu, mlevi mwenziwe, au huko anadaiwa madeni chungu zima hajalipa, anakwenda anamsukuma binti yake anamuozesha katika mazingira yote yale. Ndio mmoja asema, laza watu nyumbani na njaa, ujenge heshima baa. Yaani nyumbani pasiwe na kitoweo, lakini kule lete, mpe moja, mpe mbili huyo. Kwa hivyo akawa yeye anayaeleza haya kwa akili yake, ndio yanayomtosha kwamba hataki kunywa pombe. Lakini hili linaonyesha wazi kuwa alikaa nao wanywa pombe ndo akayajua haya. Kayajua vipi bila kuwatizama na kuwachunguza? Lakini sisi leo Waislamu kulichunguza jambo hatuwezi, tunakataa, alafu tunaona kama mtu akikaa na wale hafaidiki kitu. Wakati mwingine kama mtu moyo wake anauweza, anatizama athari zinazotokea. Na ndio maana wataalamu wengi wanasema usizungumze jambo ambalo huna utafiti nalo. Sisi hii membari mara nyingi tunaitumia bila utafiti. Mwenyezi Mungu katujalia tuna Ijumaa kila wiki, tuna membari za kutosha, lakini lipo tatizo. Wazungumzaji wengi katika hutuba za Ijumaa wanajisemea mambo ambayo hawajayatafiti, wanayasukuma tu, mengine hawayajui kabisa, wanayasema, na kidogo inaleta matatizo. Haya, turudi kwenye mazungumzo. Nikasema wallahi la adhuquha mamtaddat alhayatu, na hapa kwa Mwenyezi Mungu sitaionja pombe muda wa kurefuka kwangu hai, yani maisha yangu yote mimi sitokunywa nini pombe. Mamtaddat biya alhayatu, muda wa kurefuka kwangu hai sitakunywa pombe. Ndio msimamo alioweka Uthman bin Maz'un kabla hajawa Muislamu. Walamma ashraqat jaziratul arabi binuri alislam, na lilipong'ara bara la Arabuni kwa nuru ya Uislamu, kwa maana Uislamu ulipoingia sasa katika nchi za Waarabu. Wabaatha Allahu nabiyahu, na akamtuma Mwenyezi Mungu nabii wake sallallahu alayhi wasallama bidini lhuda, kwa dini ya uongofu, wal haqi, na haki. Kana Uthman ibn Maz'un, alikuwa Uthman bin Maz'un min almutabadirina, katika waliofanya haraka ila dukhuli, kuingia fi dini llahi, katika dini ya Mwenyezi Mungu azza wa jalla, mtukufu aliyetukuka.
Hakuchelewa yeye wala hakusitasita, kwa sababu akili yake ilikuwa ishamuandaa kuyakataa maovu yanayofanyika. Uislamu umekuja unayapinga maovu yale na unataka watu wakae katika mwendo mzuri. Akaona hapa ndo mahala pa kujiunga, tayari kundi langu lishajitokeza, akajichomeka. Hakuchukua muda. Na ndio mara nyingi ukiona watu wanaingia kwenye vikundi bila kuchukua muda mrefu, inakuwa tangu mwanzo mawazo yao yashawaambia wawe watu wa aina gani. Sasa wanapoliona lile kundi linafanana na vile wanavyotaka, wanakuwa wanafanya haraka kuingia katika kundi la aina hiyo. Kwa hivyo hakuchelewa. Idh lam yasbiqu, kwani hakuna aliyemtangulia ila hadha alkhairi, katika khairi hii ya kuslimu, ghairu ithna, isipokuwa 12 rajulan, watu 12. Yeye akawa mtu wa 13 katika orodha, amekuwa mtu wa 13. Wamemtangulia watu 12 tu. Kwa hivyo Uthman bin Madhuni, ingawa hatumzungumzi sana katika maisha yetu, lakini ni mtu wa 13 katika orodha ya watu walioslimu. Kwa hivyo ni mtu wa mapema sana. Waliislami Uthman ibn Mad'un, na kwa ajili ya kuslimu Uthman bin Mad'un, qissatun, liko simulizi, kiko kisa. Rawaha, akakipokea Abdullah ibn Abbas, qala, akasema, kwa sababu Abdullah ibn Abbas ni mtoto mdogo yeye, kwa hivyo anasimulia mambo ya wakubwa zake, na aghlabu huyasimulia baada ya wale masahaba kufa, ndo anasimulia, kwa sababu yeye alikuja akapata nafasi baada ya masahaba wakubwa wakubwa wengi kufa, akaonekana sasa yeye ndo aliyebaki na ni mwanachuoni. Kwa hivyo ikawa anaelezea mambo mbali mbali mbali. Kasimulia Ibn Abbas qala, akasema, bainama kana rasulu, alipokuwa Mtume salawatullahi wasalamu alaihi, rehema za Mwenyezi Mungu na amani ziwe juu yake, jalisa, na amekaa kitako, bifinai baitihi, katika ukumbi wa nyumba yake, fi Makkah, katika mji wa Makka. Na ukumbi wa nyumba za kizamani zile, si hauko ndani, uko nje, tunauita ua, pale pale uwani, sio kwamba ukumbi wa ndani, ni ukumbi wa nje, pale ambapo panafyagiwa fyagiwa sana pale, pengine panakuwa na mti unapukutisha majani kidogo, ndio maana yake. Kakaa kwenye ukumbi wa nyumba yake aina hiyo. Idh marra bihi, mara alipita kwake Uthman bin Mad'un, ghaira abihin lahu, si mwenye kumjali Mtume, yani kapita wala hana habari wala hisia kwamba pana mtu hapa kwenye ukumbi wa nyumba yake kakaa. Yeye anapita tu, anakwenda na yake, si mwenye kumjali, yani hajazingatia kama pana mtu amekaa. Au multafitin ilayhi, au kumgeukia, hakumgeukia Mtume pale kumtizama, anapita tu. Faqala lahu nabii, Mtume akamwambia alayhi salatu wasalam, ala tajlisu, hukai ilayya kwangu, ya aba Saib, ewe baba Saib, natahaddathu saa, tuzungumze kidogo. Yani kama vile anamuomba, hebu kaa kidogo tuzungumze. Akamwita baba Saib, anaonekana alikuwa na mtoto wake anaitwa Saib. Na nimekwambieni Waarabu hasa wa Maka na Madina na wengi hawapendi kumkata mtu jina akishakuwa na mtoto, anaitwa baba fulani au mama fulani. Na Tanzania bara tabia hii vile vile ipo katika makabila mengi sana. Ukishapata mtoto yule wa kwanza ndio anaitwa baba fulani, au mwanamke anaitwa mama. Mama mtu usimpate mpaka useme baba fulani au mama fulani, na tabia hii ipo sana. Kwa hivyo akamwita hivyo. Qala bala, akasema hapana, nitakaa. Thumma jalasa amamahu, kisha akakaa mbele yake. Wa bainama huwa yatahaddathu an-nabiyya, na yuhadithu an-nabiyya, na alipokuwa akizungumza na Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, raahu, alimuona. Yeye anazungumza na Mtume, ghafla akamuona, kad shakhasa bibasari ila samai, Mtume kakodoa macho yake mbinguni, anatizama mbinguni. Katikati ya mazungumzo wanazungumza, mara ghafla akamuona Mtume salama anatizama juu, macho yake kakodoa mbinguni. Tena wathabbata nadharahu, akagandisha mtazamo wake, akatuliza, akaganda hapo hapo, anatizama tu, qalilan, kidogo, min alwaqti, katika wakati. Thumma ja'ala yahbitu bibasari, kisha akaanza kushuka kwa mtazamo wake, anashuka kidogo kidogo, kama anafuata kitu, anakuja nacho chini, ila al-ardhi, mpaka kwenye ardhi, shay'an fa shay'an, kidogo kidogo, kama kwamba yeye anaona kitu kinatoka juu kinakuja, lakini huyu jamaa Uthman bin Madhuni haoni chochote kinachotokea. Hata istakara fiha, mpaka akatulia katika ile ardhi, akabaki chini anatizama. Thumma akhadha, kisha akaanza yataharafu an jalisi, anakaa pembeni kidogo na yule aliyekaa naye, anajisogeza pembeni, yani Uthmana ibn Mad'un, hatta balagha almakana alladhi wadaa basarahu fi, mpaka akenda Mtume akafika pale alipokuwa akatizama, akasogea mpaka pale chini alipoangusha macho yake. Thumma jaala yuharriku ra'sahu, kisha Mtume akaanza kutikisa kichwa chake, kaannahu yastafhimu an shay'in, kama vile anataka kujua jambo hivi, yuqalu lahu, analoambiwa kama vile anafahamu kitu.
Kullu dhalika, mambo yote yaliyotokea hayo, jaala Uthman ibn Mad'un, yalimfanya Uthman ibn Mad'un yandhuru ila nabii, anamtizama Mtume alayhi salatu wasalamu, dahishan, kapigwa na mshangao, mimma raa, kutokana na aliyoyaona. Maana kaona jambo si la kawaida, ye haoni kitu, halafu anamuona Mtume salama anafuatisha kitu kama vile anatizama, anasoma, anafahamu, anatikisa kichwa, yanamshangaza. Mustaghriban, akiona geni ma waqaa, lililotokea. Gharib ni mtu mgeni. Mustaghriban, akiliona geni lililotokea, jipya hili, mapya, sijawahi kuyaona katika maisha yangu yote mambo kama haya, nini hii? Falamma bada rasulu, alipodhihiri Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, wa kaannahu waa, na kama kwamba kahifadhi jamia ma qila lahu, yote aliyoambiwa. Akhadha yarfa'u basarahu, akaanza kunyanyua mtazamo wake nahwa samai, kuelekea mbinguni, shay'an fa shay'an, kidogo kidogo, kaannama yatatabau ahadan, kama vile anamfuatilia mtu. Akawa tena anatazama juu kama vile kuna mtu anapanda hivi, anamwangalia, anakwenda zake juu. Thumma allaqa basarahu bidhalika, kisha akatundika mtazamo wake kwa jambo hilo, alladhi tawara, lilopotea, fi samai, katika mbingu, kaanahu yatamalla, kama kwamba anajijaza minhu, hilo jambo, yani analitizama vizuri, wa yuwaddiuhu, na kuliaga. Thumma adala, kisha akageuka, ila Uthman bin Mad'un bibasarihi wa jasadi, akageuka kwa Uthman bin Mad'un sasa kwa macho yake, kwa mtazamo wake na mwili wake, kama vile sasa haya tuendelee kuzungumza, kama kana awwal al-amri, kama ilivyokuwa mwanzo wa jambo. Inda dhalika, ilipotokea hivyo, haddaka Uthman, alikodoa Uthman Mad'un bibasarihi, macho yake, fi wajhi rasuli, katika uso wa Mtume, akamtizama, kamkodolea macho, katoa macho yote anamtizama, ndo nini hichi kilichotokea? Salawatullahi wasalamu, tawilan, tena kwa muda mrefu. Waqala, akasema, ya Muhammadu, Muhammad yeye, laqad jalastuka qabla dhalika kathiran, nimewahi kukaa na wewe kabla hapa mara nyingi sana. Fama raaituka, sija kuona, tafalu fi'laka alyawm, unafanya ulivyofanya leo hivi. Nini hili ulilofanya? Sija kuona hata siku moja ukifanya jambo hili. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, wa hal tanabahta ila dhalika ya Uthman, na kwani ulizinduka au ulitanabahi juu ya jambo hilo? Kwani ulikuwa unalihisi, unaliona, unalifuatilia? Qala naam, akasema ndio. Laqad tanabahtu ilayhi, nilitanabahi kwa jambo hili, yani nilikuwa hadhiri, nilizinduka, nilikuwa nalitizama na kulifuatilia. Faqala an-nabiy alayhi salatu wassalam, Mtume sallam akasema, atani Rasulullah, alinijia mjumbe wa Mwenyezi Mungu Jibrilu anifan, hivi punde, wa ana jalisun, na mimi nimekaa kitako. Kwa hivyo pale alikuja Jibril, Mtume sallam peke yake ndo anayemuona, Uthman bin Mad'un hamuoni Jibril. Na kwa hivyo yale yote na harakati zote zile zilikuwa ni harakati za Mtume sallam kupokea anayoambiwa na Jibril na kuyafuatilia, lakini Uthman bin Mad'un haoni kitu. Faqala Uthman, taqulu Rasulullah, unasema kuna mjumbe wa Mwenyezi Mungu kakujia? Faqala an-nabi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam akasema naam, ndio. Qala wa ma alladhi qalahu laka, akaambia ni kitu gani alichokwambia huyo mjumbe wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Jibrilu? Na tumewahi kusema kuwa neno Rasulullah linatumika kumaanisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama tunavyosema sisi washhadu anna Muhammadan Rasulullah, na vile vile linamaanisha Jibrili vile vile Rasulullah. Na tumetoa mifano mara kadhaa wa kadhaa ndani ya Qur'an kwamba Rasulullah vile vile inawezekana ni Jibril. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema kanijia mjumbe wa Mwenyezi Mungu, atakuwa nani? Sio yeye sasa. Huyo ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu katika malaika. Jibrili ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu katika malaika, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu kwa binadamu, na yule ndio mwenzake. Sasa wote ni mitume wale, lakini Jibrili ni katika malaika. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, Allahu yastafi minal malaikati rusulan wa minan nasi, Mwenyezi Mungu anateua miongoni mwa malaika mitume na miongoni mwa watu pia anateua mitume. Kwa hivyo wako mitume wa kimalaika na wako mitume wa kibinadamu, lakini wa kibinadamu ndio ambao sisi tunahusika nao kimajukumu. Wa kimalaika kazi zao ni kuwasiliana na wale mitume wa kibinadamu, sio kazi zao kushughulika na sisi. Kwa hivyo akasema hivyo. Qala, akasema laqad qala li, hakika ameniambia mie hivi, aya iliyoteremka, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Hii ndio aya ambayo imeteremshwa. Aya hii ukitaka kuifafanua kinaga ubaga, matando hadi ukoko, peke yake ni mada. Niliwahi kuzungumza mhadhara wa aya hii masaa matatu. Aya hii moja tu Masaa matatu kama unataka kuizungumza ipasavyo, lakini hapa nitatoa faida kwa muhtasari. Aya hii inazungumzia misingi mitatu ya amri ya Mwenyezi Mungu na misingi mitatu ya katazo la Mwenyezi Mungu. Amri ya Mwenyezi Mungu ina misingi mikubwa mingapi? Mitatu. Na katazo la Mwenyezi Mungu lina misingi mikubwa mingapi? Mitatu. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yaamuru, anaamrisha, bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Hayo ni mambo matatu. Wa yanha anil fahshai wal munkari wal baghi, matatu pia. Kwa hivyo amri ina misingi mitatu na katazo la misingi mitatu. Nini? Inna Allaha yaamuru bil adli, hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu, yani utendaji wa haki. Mwenyezi Mungu amri yake ya kwanza anataka watu duniani watende haki. Anayestahili apewe stahili yake, na aliyekosea aadabishwe adabu anayostahili. Na mara nyingi haki watu wanaizungumza upande mmoja, haki ina pande mbili. Mara nyingi mtu husema haki anapodai yeye tu, anapodaiwa yeye huwa hasemi haki. Kuna haki yangu kwa mtu fulani hataki kunipa, lakini si rahisi kusema kuna mtu ana haki yake kwangu na mimi namzungusha. Hasemi mtu. Hata siku moja. Na hili ndio tatizo la watu wengi wanaojifanya wanadai haki, wanalitizama kwa upande mmoja. Hata wanasiasa wetu ni hivyo hivyo, wanalikuza katika upande mmoja, upande wa pili hawalisemi. Hatukatai kudai haki ni jambo linatakiwa, lakini utizame pande zote, usilizame upande mmoja tu, maana kuna haki na wajibu. Wanawake sasa hivi wameshika bango kudai haki zao, lakini na sisi tuna haki zetu kutoka kwao. Sema wanaume, sijui kwa nini sisi kudai haki za wanawake hatupendi sana. Hata humo majumbani mambo ya kumlalamikia sana mama watoto, nipe haki yangu. Mara unampiga mweleka tu basi, we vitendo zaidi kuliko maneno. Wala mashtaka yakitokea, mimi nina uzoefu, zikija kesi za mwanamke na mwanamume, mtu na mkewe, basi mwanamke atakuwa na maneno mengi ya kulalamika. Mwanamume anaona aibu hata mbele ya shekhe kusema malalamiko. Anakwambia shekhe, kwani huwajui hawa? Ndio jambo kubwa analokuambia hilo. Huwajui hawa, hataki kujieleza sana pale. Ilipo tatizo hilo la kwamba kuna watu wanapenda kudai haki kwa upande mmoja, lakini hawasemi wajibu au haki za upande wa pili. Ndi tabia hizo za kibinadamu katika ulalamishi. Kwa hivyo al-adli ni kutenda haki kwa pande zote zinazostahili. Wal ihsani, na kufanya ihsani, wema. Wema ni zaidi ya wajibu. Ihsani ni zaidi ya wajibu. Yaani jambo kwa mfano ulitakiwa mtu mpe shilingi 1000, wewe ukampa 2000. Ina maana sasa umefanya nini? Ihsani. Maana wajibu wako ulikuwa 1000, wewe ukazidisha zaidi ya nini? Zaidi ya pale. Au mathalan ya maneno, tuchukue kitu kidogo tu. Unatembea na pikipiki njiani, hapo mtu mmoja anakuuliza, kwani kituo cha daladala karibu kiko wapi hapa? Sasa wewe ilikuwa wajibu wako kumwambia tu kiko pale, lakini hebu panda twende nikupeleke. Asome mpakia hii sasa ihsan. Kwa sababu wajibu ulikuwa ni kumuonesha tu. Lakini tena sasa ukafanya zaidi ya wajibu, ukampeleka mpaka pale kituoni. Kwa hivyo hii nayo ni ihsan, na hii ni daraja kubwa. Daraja ya chini kabisa ndio ile adli, kutenda haki tu, lakini daraja ya juu yake ni kutenda ihsani, unatenda haki na ihsani zaidi. Tumefahamiana vizuri hapo? Hiyo ndo kama vile mke umemuoa, anakupikia alafu anakufulia mpaka masoksi yako anayafua, mpaka kuna siku anakata kucha zako anakutengeneza kidogo. Hizo sasa ni ihsani tena. Sio hizo kazoba. Ihsani ni zaidi ya hapo. Wal ihsani wa itai dhil qurba, na kuwapa jamaa wa karibu misaada, watu wako wa karibu kuwasaidia. Na hili nalo tatizo katika pande zote mbili. Ama utamkuta mtu akipata hawajali jamaa zake, au akipata anajali jamaa zake, wengine hawatendei haki. Yote mawili sio. Yani ama atawapendelea sana jamaa zake au atawatupa jamaa zake. Hapana, uwape kinachostahili, lakini usiwape kipaumbele tena ukawanyima haki watu wengine. Hizi ni daraja tatu kubwa katika amri, lakini nimesema nazigusa tu. Tukiamua kuzizungumza kama mada hizi masaa matatu tutakuwa tunazungumzia mambo haya. Na kwenye katazo, wayanha anil fahshai wal munkari wal baghi, na anakataza machafu, maovu na uasi. Fahsha Ni dhambi inayohusisha mwili. Kwa hivyo inahusisha zina, inahusisha liwati. Ndio maana ikasemwa kule wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wasaa sabila, wala usikaribie zina kwa sababu imekuwa ni uchafu na njia mbaya ya kujenga familia. Na kwingine akasema wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisaa illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqtan wa saa sabila, msioe wanawake waliowahi kuolewa na baba zenu isipokuwa katika mambo yaliyopita zama za ujahilia amesameheka. Hakika limekuwa hilo ni jambo chafu na ni hasira ya Mwenyezi Mungu kumuoa mamako wa kambo, na ni njia mbaya sana ya kujenga familia. Hatuna haja ya kwenda ndani katika jambo hilo, fahisha. Na kuhusu watu wanaofanya kitendo cha kaumu Luti, wanaume kwa wanaume wanaopumuliana visogoni, akasema Nabii Luti, innakum latatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin, hakika nyinyi mnafanya jambo chafu, hamjatanguliwa na yoyote katika walimwengu. Nyinyi ni wavumbuzi, mmeleta teknolojia, mmevumbua jambo jipya halijatokea duniani, nyinyi ndio watu wa kwanza. Akaliita fahisha. Kwa hivyo fahisha manake ni makosa ya kingono, tunasema katika lugha ya kisasa. Wal munkar, na munkar ni makosa ya uovu kama vile wizi, ujambazi, kusema uongo, kufitinisha, kugombanisha. Haya ndiyo munkar. Watatuna fi nadikumul munkar, na mnaleta katika vilabu vyenu mambo ya uovu, ugomvi, kupigana, kunyimana haki, kudhulumiana, kuiba, ujambazi, zote zinaingia katika munkar. Halafu walbaghi, na waasi. Uasi inaitwa organized crime, kosa lililoandaliwa. Mnajipanga hasa kikundi kuvunja sheria, mnaanzisha mji wenu wa kuvunja sheria. Kwa mfano ilitokea Colombia kule kwamba kuna baadhi ya watu wanatafuta silaha, alafu wanakwenda mashamba, wanalima kokeni, wanafanya biashara kokeni, hata serikali haithubutu kwenda kuwakamata. Hawa ndio organized crime, eh? Wamefanya kosa lililoandaliwa, lililopangwa kabisa. Waasi wamefanya organized crime. Waasi kwamba mnakuwa mna silaha zenu, yale madhambi yenu mnajilinda kwenye madhambi yenu, hata sheria ikitaka kukukamateni mnapambana. Huko ni kupea, kubaleghe, kupitiliza katika kufanya nini? Kufanya maasi. Hizi daraja kubwa tatu. Yaidhukum la'allakum tadhakkarun, anakuonyeni Mwenyezi Mungu ili mpate kukumbuka kuwa kwake mtarudi na kwake mtahesabiwa na kuhukumiwa. Hii ndio aya ambayo alikuwa akishushiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa Uthman bin Maz'un amepita akakaa naye pale, na ilitaka mazingatio makubwa sana. Umeona nimetumia dakika kadhaa hivi angalau kukupa ujumbe tu uliomo. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam naye kuwa akili yake yote imechukuliwa na aya hii, ilikuwa ni mahala pake. Qala Uthman, akasema Uthman, yaamuru bil adli, Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu, wal ihsani, na ihsani, wa itai dhil qurba, na kuwasaidia jamaa wa karibu, wa yanha anil fahshai wal munkari wal baghi, na anakataza machafu maovu na waasi. Ni'ma ma jaa bika, uzuri ulioje wa kilichokujia we Muhammad hichi. Ni'ma ma jaa bika, uzuri ulioje wa kilichokujia wewe. Hii uslubu ataajub, ni'ma ma jaa, kinyume chake bisa. Hii ni neema, Ukisoma katika mambo ya taajub kuna bisa na neema, Neema ma jaa bika, uzuri ulioje wa kilichokujia we Muhammad. Falaqad amara bilubabil khairi, ameamrisha kwa ubongo wa kheri. Huu ndio ubongo wa kheri zote kaziamrisha Mwenyezi Mungu. Ndio ile ulul albabi, watu wenye akili, akili ya kheri yote ndio hii. Kwa sababu gani tumesema Uthman ibn Maz'un tangu mwanzo alikuwa ni mtu mwenye busara sana na mwenye hekima sana. Kwa hivyo alipokuja haya yakamuingia vizuri kwenye kichwa chake, akasema hii ndio kheri yote iliyoamrishwa hapa. Sawa kabisa, maneno yamejipanga mafupi, yamebeba kila kitu, umetosha ujumbe huu. Wanaha, na amekataza an judhuri shari, juu ya mizizi ya shari kulia yote. Yale matatu ndio mizizi mikubwa ya shari yote kakataza, na yale matatu ya mwanzo ndio ubongo wote wa kheri kaamrisha Mwenyezi Mungu, akakubali. Faqala Uthman, Uthman akasema fama in sami'tu ma sami'tuhu minhu, mara tu niliposikia hicho nilichokisikia kutoka kwake, hata staqarra imanu, mpaka ikatulia imani fi qalbi, katika moyo wangu, ikafanya makaazi, ikakaa imani kwenye moyo wangu. Wasara Muhammadun, akawa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ahabba ilayya, anapendeza zaidi kwangu, min nafsi, kuliko mimi mwenyewe ninavyojipenda, wa waladi, na mwanangu ninavyompenda. Nampenda mtume kuliko ninavyojipenda mwenyewe mimi. Na Kumpenda mwanangu. Umeona kazi kama ile la yu'minu ahadukum hatta yuhibba Allah wa rasulahu, eh? Haya, thumma aslamtu lirabbil alamina, kisha nikajikabidhi kwa Mola wa ulimwengu nikaslimu. Wa aslama mai, na akaslimu pamoja na mimi ibni, mwanangu Asaibu, wa akhawaya, na ndugu zangu wawili Qudama wa Abdullah. Alikuwa na ndugu wawili nao wakamfata, Qudama na Abdullah. Na hapa unaona wazi kwamba dali haina shadda, Qudama, eh? Kuna Ibnu Qudama na kuna Ibnu Qudama, eh? Wako Qudama na Qudama, huyu hana shadda, Qudama. Hayo ni majina. Lakini Waswahili ukiwapa majina haya, unajua siku hizi wako watu wanapenda majina ya Kiarabu, lakini mimi natahadharisha, mengine ukiyaleta kwa Kiswahili anaweza akatamkwa vibaya ukapata tabu. Mtu kamuita Kudama, watu wakamuita Udama. Na huyu anajua vizuri katika Kiswahili Udama maana yake nini. Unakwenda Udama Udama tumboni hamna mtoto. Udama litaleta maana nyingine kabisa na Kudama maana nyingine kabisa. Tuchague majina kweli, lakini tutizame na huku kwa Waswahili watayaita vipi, eh? Usije ukamwita mtu alafu tena Kiswahili. Kuna mtu mmoja alimuita mwanawe Berian, huku Waswahili wakamuita Biriani. Sasa mashaka. Kwa hivyo utahadhari, na hilo ni jina la Kiirani la Kifursi. Haya. Lam tunkir Quraishum fi badi al-amri ala almuslimina islamahum, hawakuchukia Makuraishi katika mwanzo wa jambo juu ya Waislamu kuslimu kwao. Wale wenyeji wa Maka wakubwa, matajiri, viongozi walikuwa wanaona si jambo kubwa sana mtu kuslimu. Walikuwa hawajui maana yake, wanafikiri kama mtu kujiunga na klabu hivi, kujiunga na timu ya mpira, labda kujiunga na maskani au baraza hivi, waliona kama ni mambo mepesi mepesi tu. Kwa hivyo hawakuchukia mwanzo Makuraishi juu ya kuslimu kwa watu. Fama kanat tazidu, basi walikuwa hawaongezi Makuraishi idha raat Muhammadan yamurru biha, wanapomwona Mtume Muhammad sallam anapita kwa Makuraishi, ala an taqula fi husin, kusema juu ya udhalili na utani, kejeli. Husin ni kejeli, dharau, istizai, inda. Wanasema katika dharau tu, wanasema inna ghulama bani Hashimin yukallamu minas samai wa yatanazzalu alayhi alwahyu minha, huyu ni kijana katika ukoo wa Bani Hashim, ati anasemeshwa kutoka mbinguni na unamteremkia wahi kutoka mbinguni, kama vile wanamfanyia jejeo, utani, dhihaka. Kama akitokea sema unamwona yule, hey, yule anasema na Mungu, anateremshiwa maneno kutoka mbinguni, mtizame vile alivyo kweli hiyo hivi, kama hivi wanafanya kama kejeli na dharau. Mimi nakumbuka tulipokuwa wadogo zamani, tulikuwa tunasoma ubalozi wa Misri kule korti nyuma kulikuwa kuna ubalozi mdogo wa Misri, walikuwa wanatufundisha Kiarabu, tunakwenda kusoma kule baada ya sala magharibi, tunasali pale pale, alafu tunasoma. Tukirudi tulikuwa tunajilazimisha kusema Kiarabu humu mitaani. Basi watu wanafanya hivyo, watu wa Zanzibar inajifanya inazungumza Kiarabu hiyo, wajitia umanga umanga, tazama lile pua lake pana yule, tena umanga gani yule, tena maneno tele tulikuwa tunaambiwa, lakini tukafunga mioyo yetu, tukapiga konde moyo mpaka tukakisema, wakaona haya wenyewe. Ukitaka jambo katika nchi hii usiogope watu na maneno yao. Wako watu tabia yao kukuvunja we moyo tu na kukurudisha nyuma, ndio tabia yao, hawana lolote, wamekaa vijiweni, kazi yao hiyo tu na mitaani. Sasa ukiwaendekeza hao hufanyi lolote. Tia pamba za masikio, fanya lako mpaka ufanikiwe. Ukishafanikiwa watabaki na mimi ningemfuata, ngejua, wanakuja na ngeli ya nge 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 nge, muda wote zinatoka nge kama nge. Kwa hiyo usishughulike, fanya kazi yako. Mimi nishawajua vizuri, mwana kindakindaki, nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, ujanja hapa wote mimi naujua. Tumefahamiana? Falamma, maana Wazanzibari ni Makuraishi kwa tabia zao. Wazanzibari ni Makuraishi kwa tabia zao. Kwa hivyo usipate tabu na tabia za Makuraishi, ukisha kuzijua wewe chukua msimamo wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma aba nabiyu, alipoyatia dosari Mtume sallallahu alaihi wasallam alihatahum, maabudiwa yao au viabudiwa vyao, masanamu yao, alipoanza kusema kwamba hawa Lata na Uzza na Manata hawana lolote, Sada na sijui nani hamna, alipoanza kushambulia ile itikadi yao sasa na vile wanavyoviabudu sasa, ndo likawa kero. Pale mwanzo walimuona kama kijana tu anachukua kundi klabu, wanafurahi, wanacheka basi. Allati, ambayo masanamu ambayo viabudiwa ambavyo kanu yaabuduna, walikuwa wakiabudu min duni lahi, dhidi ya Mwenyezi Mungu. Wadhakara, na akataja halaka abaihim, kuangamia kwa baba zao, alladhina, wale ambao matu kufara, wamekufa makafiri.
Akasema waliokufa wote wakiabudu sanamu ni makafiri, hatawatia Mwenyezi Mungu peponi. Na nyie mkiendelea na hii mtaendelea kuwa makafiri. Hawa si miungu, hawana uwezo, si lolote, si chochote. Hapo ndo walipoanza kukasirika, wakaona sasa hii balaa. Ghadhibu lidhalika shadda alghadab, walikasirika kwa jambo hilo mno kukasirika. Na hii siku zote mjifunze na tujifunze kwenye dawa. Kwenye dawa siku zote ukianza kumkosoa mtu ndo ugomvi unapokuja. Wewe kama kila siku unatoka nyumbani kwako unakwenda msikitini, watu wako barazani hawasali, hujawaambia salini, watakusalimia mtu, ustaz, salamu alaykum, safi, asante bwana, karibu sasa, karibu. Lakini anza siku moja kupita, yeye jamani, magharibi imesikia, hebu acheni mambo ya mchezo mkasali. Sasa hapa mtagombana. Tumefahamiana eh? Mtagombana. Kwa sababu watu hawataki kukosolewa, hawataki kuambiwa wanaolifanya silo, hawataki kurekebishwa. Na alafu wataanza kutazama dosari zako. Yeye anasema hivyo ana mangapi? Au mashehe wenyewe wengine wanapumuliwa visogoni, wengine wezi, wengine wanachukua wake za watu. Sasa ataanza kutajwa madosari ya mashehe, hata kama wewe huna na wewe utapachukwa naye, lazima ana lake. Msimuone vile na vitambaa vile. Ana lake yule, alisemi tu. Kwa sababu unawakataza yale mabaya, watatafuta dosari zako. Lakini kama unafanya yako tu, kuna ugomvi. Kazi ya dawa ngumu sana. Sasa lazima ukiifanyia kazi utapata misukosuko. Ndio hayo hayo. Na kukosoa ndio hivyo hivyo. Sasa sisi wengine ndio tatizo letu kubwa. Mimi naweza nikafundisha, lakini nikifika mahala nina msimamo wangu, kama naona jambo linafanyika sivyo nasema. Lakini na mimi nimejengea utaratibu, na mimi nikikosolewa sikasiriki. Hata kama linaniuma nitajifanya kucheka, nitafanya utani, sionyeshi hasira pale. Japokuwa linaniuma na mimi wakati mwingine, mimi binadamu, lakini nitajikaza kwa sababu na mimi simejenga tabia ya kuwaripua watu, na mimi niripuliwe tu, ndio maisha. Twende hivyo hivyo, nginja nginja mpaka baharini, eh? Kitaka kuua nyani usimtizame usoni. Unaweza kufikiri ndugu yako, mjomba wako, utapata tabu, piga tu. Hatufiki ikiwa tutaogopana. Na mimi nisiogopewe, niambiwe vile vile, sina tatizo. Hata nkinuna msijali. Ndio kuambizana, eh? Ndio kuambizana. Basi ghadhibu lidhalika shadda alghadhabi, wakachukia jambo hilo mno kuchukia. Wa auqadu ala rasuli, wakamwashia Mtume sallam wa ashabihi na masahaba zake, nirana aladawa, mioto ya uadui, walbaghdai na chuki. Wa auqadu, wakamwashia ala rasulillahi Mtume sallam wa ashabi na masahaba zake, nirana, mioto. Wao wanatumia niran, mioto. Sisi katika Kiswahili si sana, moto ni moto tu. Kama tungesema Kiswahili moja kwa moja tungesema wakamwashia Mtume sallam na masahaba zake moto, sio mioto. Lakini siku hizi baadhi ya Waswahili wanatumia mioto, lakini katika Kiswahili kikongwe tulichokipokea kutoka kwa wazee hakuna mioto. Moto ni moto tu. Hii imekuja sasa. Kwa hivyo nirana, mioto, aladawati ya uadui, walbaghdai na chuki. Uadui na chuki. Wakauwasha moto wa uadui na nini? Na chuki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani wanaoweza kumfanyia jambo baya wanamfanyia jambo baya, huo ndio uadui. Wasoweza wanamchukia, hawamchangamkii, hawana raha naye, hawatamani kumuona. Chuki na uadui ndio kazi ya dawa siku zote. Ukifanya vizuri utapata chuki na uadui, lazima itatokea kwa upande wa pili, uchukiwe na ufanywe uadui. Fawathabat, likachupa ulikaruka, kullu kabilatin, kila kabila, ala man fiha, kwa waliomo ndani yake, minal muslimina, katika Uislamu. Yani unaweza kusema likavamia kila kabila kwa waliomo katika Uislamu. Yani kila kabila katika kabila 12, zile koo 12 za Makuraishi zikaanza kuchunguza katika ukoo wetu nani kamfuata Muhammad, wanaanza kumshughulikia. Kama ni Bani Makhzumi, kinara wao walikuwa Abu Jahal. Bani Hashim, Abu Lahab anafanya kazi. Kila mmoja anashughulika na upande wake. Kwa hivyo wakaanza kuchunguza koo zao, jamaa yetu nani kamfuata, wanaanza kumwekea mikakati ya kumtesa. Watafiqat turhiquhum, wakaanza kuwasumbua min amrihim, katika jambo lao, usran, kwa ugumu. Wanawasumbua katika jambo lao kwa ugumu. Kwenye Suratul Kahfi yametumika maneno haya kwa mtindo huu, wala turhiqni min amri usra, usinisumbue katika jambo langu kwa ugumu. Wakaanza kuwasumbua kwa ugumu katika jambo lao. Fatadhribu ajsadahum, basi walikuwa wakiwapiga miili yao bisiyati, kwa mijeledi, mijeledi, viboko, mikia ya taa. Huku kwetu ikitumika zamani mikia ya taa. Kuna mdudu baharini, sisi tunaweza kusema samaki, lakini ni jamii ya mdudu kama mwemvuli, anatanda na ziba hivi, alafu ana mkia mrefu. Huo mkia wake huo Unakatwa, unaanikwa huo. Zamani tukipigiwa sisi mikiata, siku hizi na serikali imepiga kelele na nini, alhamdulillah, una hatari kweli. Kwa ni mijeledi, viboko, bisiyat. Ndio ile fasabba alaihim rabbuka sauta adhab. Watakwi abdanahum binnari, na huichoma miili yao kwa moto. Hii takwi inatokana na kai, mikwatu kwa Kiarabu ni pasi, ile mikwa ni pasi. Kwa hivyo ilikuwa vinatafutwa vyuma mabapa vinawekwa kwenye moto, halafu anapitishiwa mtu kwenye ngozi au kwenye kipaji, kwenye shavu au kwenye makalio cha moto, anaungua. Kwa hivyo mateso yakaanza. Watatrahuhum, na wanawatupa ala rimali, kwenye michanga, almultahibati, iliyoripuka, fi ramdai Makka, katika jua kali, joto la Makka. Makka pana joto si mchezo. Ukifukia yai kwenye kishimo cha kuchezea gololi, baada ya dakika 15 unaweza kwenda kulichukua ukalimenya, limewiva. Mchana wanavuliwa nguo uchi, halafu wanafungwa kamba, wanaburuzwa kwenye mchanga unaounguza kiasi hicho. Hawa ndio masahaba waliotetea dini hii ambayo sisi leo tunaifanyia mchezo. Litaruddahum an dinihim, ili wawarudishe waiache dini yao. Warasulu alayhi salatu wassalam yara biainaihi, na Mtume sallam alikuwa anayaona hayo kwa macho yake mawili, ma yahillu bi ashabi, yanayotokea kwa masahaba zake. Fayatafattaru qalbuhu, basi unachanika chanika moyo wake, asa kwa majonzi, anaumia, alaihim, dhidi yao. Walau atan, na unguliko kwa kuungua, ndio lawa, ala ma yuanuna, kwa yanayowasumbua. Wala yamliku, na hamiliki, illa an yaqula lahum, isipokuwa kuwaambia hivi, sabran sabran, vumilieni vumilieni, fa inna maw'idakumul janna, kwani ahadi yenu kwa Mungu nyinyi ni kuingia peponi. Fanyeni subira. Bado hana amri ya kupigana, hana amri ya jihadi, hana uwezo wa kukusanya silaha, anawapa moyo wa kusubiri na mateso ni hayo. Inda dhalika, ilipofikia hapo, adhina rasulu, aliruhusu Mtume alayhi salawatullahi wasalamu alayhi, rehma za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake na amani, li ashabi, akawaruhusu masahaba zake bilhijrati, wahame ila alhabasha, wende Ethiopia, Uhabeshi, Ethiopia. Na hapa pana point ya kuzingatia kwamba bara la Afrika limekuwa bara la amani kabisa katika historia miaka na miaka, mpaka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiwa Maka masahaba wanateswa, waliruhusiwa waende wakimbilie Ethiopia, Afrika. Waafrika wameharibiwa na ukoloni tu, lakini Waafrika walikuwa ni watu wa kupokea wageni vizuri, na chanzo cha wakoloni kuja ni hii habari ya kupokea wageni. Kila mgeni anapokewa, kila mgeni anapokewa, kila mgeni anapokewa. Matokeo yake wengine wakafanya walioyafanya mpaka wakatawala bara la Afrika na kuwaonea watu. Wahabeshi wakienda Ethiopia. Fartahalat ilaiha, basi wakasafiri kwenda huko Uhabeshi, taifatu minal mu'minina, kikundi kikubwa cha waumini. Mukhallifina waraahum, wakiacha nyuma yao al-ahla, jamaa zao, walwatana, na nchi yao. Wakakubali kwenda ugenini, wakimbie wende mahala ambako hawakujui kuko vipi, wakaacha nchi zao. Muwaddiina al-ashirata, wakiziaga koo zao, wasakana, na makazi yao wanaoyapenda wakayaaga. Farina, wakikimbia bidini mna dini yao, ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu. Wakana fi taliati almuhajirina, na alikuwa katika chomozo kikosi cha waliohama hao alikuwemo Uthman bin Maz'un wa ibnuhu wa akhawahu, Uthman bin Maz'un na yule mwanawe Saib na wale ndugu zake wawili walikuwa pamoja naye. Hijra ya kwanza kabisa Uthman bin Maz'un unamuona kwamba alikuwemo katika watu wa mwanzo waliohama Maka kwenda kuhamia Ethiopia. Na kwa hivyo ukiulizwa miongoni mwa masahaba waliokanyaga bara la Afrika mapema sana ni pamoja na Uthman bin Maz'un. Wakati mwingine tunasahau sisi katika historia kuwa kuna kundi kubwa la masahaba lilikanyaga Afrika kabla halijakanyaga Madina. Umeona? Ile hijra ya Madina haijafikiwa, watu wamekuja Afrika kwanza. Zile heshima zetu na hadhi zetu za kihistoria hatuzijui, hatuzielezi, na baadhi ya mashehe kama nilivyosema wanakamata membari, wanakamata TV, wanakamata redio, mikrofoni, lakini zile pointi za msingi za kuonesha hadhi ya Uislamu wanaziacha. Hii ni pointi kubwa sana, pointi kubwa sana kwamba masahaba kumbe Walifika hapa kabla hawajakanyaga Madina. Kwa lugha nyingine, adhana iliadhiniwa Afrika kabla haijaadhiniwa Madina. Sala ilisaliwa Afrika kabla ya kusaliwa wapi? Madina. Qur'ani ilisomwa Afrika kabla ya kusomwa wapi? Madina. Udhu ulitiwa Afrika kabla ya kutiwa wapi? Madina. Kwa hoja ya kwamba udhu ulianza Maka. Wale wanaosema udhu ulianza Madina ndio watasema udhu umetiwa Madina. Maana kuna mjadala, je, udhu ulianzia Madina au ulianzia Maka? Kwa sababu aya ya udhu iko katika Suratul Maida na Suratul Maida imeteremka wapi? Madina. Lakini ziko shuhuda nyingine zinaonyesha kuwa udhu hata Maka ulikuwepo. Amri tu ya kuja kutia udhu kwa lazima ndio iliteremka Madina. Lakini kuna mijadala huko. Haya, lam yamdhi ala hijrati almuslimina ila alhabashi, haijapita kuhama kwa Waislamu kwenda Ethiopia tawilu waktin, mrefu muda, hata jaathumul akhbaru, mpaka zikawafikia habari wakiwa kule Ethiopia, lakini kadhibatan, hali ya kuwa ni za uongo. Yote ya kadhibatan ina fathateni au ina dhammateni? Fathateni. Kwa hivyo ni hali, walhalu mansubun, Kadhibatan, hali ya kuwa ni za uongo. Zikaja habari za uongo. Nani kaleta? Wale wale makafiri wa Maka wakapeleka habari za uongo kule Ethiopia kuwadanganya masahaba waliokimbilia kule, anna julla Quraishin, kwamba walio wengi katika Makuraishi kad dakhalu, wameshaingia fi dini lai, katika dini ya Mwenyezi Mungu. Wakapelekwa habari, nyinyi mmekaa hapa bure, tunakimbia kwenu bwana, wale Makuraishi washaslimu wengi, rudini. Kumbe mtego huo ni mtego. Wa amanu, na wameamini, bima unzila ala Muhammadin, kilichoteremshwa kwa Muhammad Rasulillah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallam. Faada kathiru minhum, wakarudi wengi wao ila Maka, katika Maka. Wa hum la ya'lamuna, na wao hawajui, ma yukhabbiuhu lahumul qadar, kinachofichwa kwao na kadari ya Mwenyezi Mungu, min ibtila'in, katika mitihani. Hawajui kuwa kadari ya Mwenyezi Mungu imewapangia wakapate tena mitihani kule Maka. Hawajui imejificha ile kadari, kumbe wanarudi tena kwenye mateso. Na safari ndo kabisa, nyie si mlijifanya kutoroka nyinyi, mmerudi mtakiona hasira zinakuwa mara mbili yake. Wakana, na ilikuwa fi taliati alaidina, katika kikosi cha waliorudi kwa habari hizo za uongo bila kujua, ni Uthman bin Maz'un tunayemzungumzia, naye akaingia kwenye dema hilo, akarudi kwenye mtego. Wama in wati'at aqdamuhum, na mara tu ilipokanyaga miguu yao ardha Makka, ardhi ya Makka, hatta istaqbalathum Quraish, mara wakapokewa na Makuraishi bimithli, kwa namna ile ile, ma wadda'athum, walioagana nao, bihi min ta'dhibin, katika mambo ya kuadhibu, wa tankili na kunyanyasa. Yani vile walivyoondoka wamekimbia mateso na manyanyaso, wakapokewa tena vile vile kwa mateso na manyanyaso. Kwa hivyo wakapokewa kama walivyoagwa, waliagwa kwa mateso na manyanyaso na wakapokewa tena kwa mateso na manyanyaso. Wa ahallat bihim, wakawashushia min aladha, katika maudhi, wadhurri, na madhara, ma la yutiquna, wasioyamudu, wasioyaweza, si saizi yao. Fadakhala Uthman bin Maz'un, akaingia Uthman bin Maz'un fi jiwari alwalidi, katika hifadhi ya Walid bin Mughira sayyidi Bani Makhzum. Alikuwa wakati huo ndio chifu mkubwa wa ukoo wa Bani Makhzum. Jiwari manake hifadhi. Walifanya ujanja wale makafiri, wakawatesa, alafu wakasema mtu kama anataka kuhifadhiwa akaomba hifadhi kwa kiongozi mmoja gwiji gogo la kikafiri. Sasa ukifika pale, basi naomba mimi unihifadhi nisiteswe. Akamwambia basi sitaki kusikia unasali, sitaki kusikia unasoma Qur'an, habari za kwenda kwa Muhammad kumsikiliza isiwepo, ubaki nyumbani. Kwa hivyo mtu anaisalimisha nafsi yake, anaipoteza dini yake. Tumefahamiana? Sasa Al-Walid bin Mughira ambaye huyu alikuwa mmoja katika makafiri wakubwa sana, na ziko aya za Qur'ani zimeteremka kwa ajili yake. Innahu fakkara wa qaddara faqutila kaifa qaddara thumma qutila kaifa qaddara. Huyu ndio Walid bin Mughira. Thumma abasa wa basara thumma adbara wastakbara faqala in hadha illa sihrun yu'thar in hadha illa qawlul bashar sauslihi saqar. Walid bin Mughira akamuhifadhi. Wa akbari zuamai Quraishi, na alikuwa mkubwa katika viongozi wa Quraishi, na wa walidi Saifillahi Khalid, na huyu ndo baba yake Khalid, upanga wa Mwenyezi Mungu, Khalid ibn al-Walid. Ingawa Khalid alifanya mambo ya kufanya, baadaye akaslimu, akajitahidi kurekebisha historia yake, lakini huyu ndo Walid bin Mughira.
Faqad kanat tarbutuhu, kwani ilikuwa yanamfungamanisha yeye baadhi bihi baadhi alawasir, baadhi ya mafungamano alariqata ya asili alqadima ya zamani, kwamba kati yake Uthman bin Mad'un na huyu Walid bin Mughira kuna mahusiano ya asili ya zamani sana baina yao. Kwa hivyo anamchukulia kama mjomba, kama baba mkubwa hivi. Asha Uthman bin Mad'un, aliishi Uthman bin Mad'un fi hima al-Walid bin Mughira, katika hifadhi ya Walid bin Mughira. Walaqiya fi jiwari, akakuta katika hifadhi yake aqsa ma yatmahu ilayhi, ukomo wa alichokuwa anakitarajia, minasalami wal amni, katika salama na amani. Kapata salama kubwa sana na amani kubwa zaidi ya vile alivyotarajia, ukomo wa alichokuwa akitarajia. Walakinahu, lakini yeye lam yatib nafsan, hakupoa nafsi yake, bihadhihi alhimayata, kwa hifadhi hii hakutulia nafsi yake. Faqad kana, kwani ilikuwa yunaghisu alaihi, inampunguzia yeye hayata au maisha yake, au inamtilia dosari, inamchafulia. Yunaghisu chini kasema yukadiru, inamtibulia, inamchafulia. Kutibua ni kama vile umekuta kidimbwi cha maji, ukachukua kijiti ukakoroga yale maji na ule udongo unayatibua. Inamtibulia, inamchafulia hayata au maisha yake, alwadiata, ya kuagana, yani mazuri, alamina, ya amani. Anna rasulallahi, kwamba mjumbe Mwenyezi Mungu salawatullahi wasalamu alayhi, rehma na Mwenyezi Mungu zamani za Mwenyezi Mungu zimshukie, yalqa min adha Quraishin, anakutana na maudhi ya Makureishi, ma yalqahu, anayoyakuta. Wa inna anna ikhwatahu, na kwamba ndugu zake fillahi, katika Mwenyezi Mungu kwenye dini, yuanuna, wanasumbuka, min batshihim, kutokana na utemi wao, ma yuanuna, wanavyosumbuka. Yani ikawa hana raha, yeye kahifadhiwa huku anakula vizuri na nini, lakini wenzake kule wanateseka. Inakuwa kama mnafiki sasa. Na mtu mwenye imani hawezi kuwa hivyo, kwamba yeye katulia lakini anaona wenzake wanasumbuka. Mimma ja'alahu, jambo ambalo likamfanya yatahimu nafsahu, anaituhumu nafsi yake, bil atharati, kujipendelea, waljubni, na uoga. Kujipendelea na kuogopa, kwamba akasema mimi najipendelea na ni mwoga tu, wenzangu wale majasiri. Ndio ile bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun, mnapenda zaidi maisha ya dunia, eh? Akaona mimi napendelea zaidi maisha ya dunia na uoga tu. Wa dha'fil imani, akajituhumu na udhaifu wa imani, nitaonekana imani yangu dhaifu. Wayatakallabu ala narin, akawa anapinduka pinduka juu ya moto hadi atindulo tulia, min ta'dhibi dhamiri, kutokana na adhabu ya imani yake mwenyewe, dhamiri yake mwenyewe. Ikawa akilala apate usingizi, anapinduka pinduka kwenye moto wa adhabu ya dhamiri, manake hana raha na nafsi yake kwa kila analofanya. Falnatruk li Uthmana, falnatruk, hapa imeandikwa falnatruku, hiyo kiafu hapo haitakiwe ina dhumma, inatakiwa iwe ina sekna. Falnatruk, kwa sababu hiyo lamu lamul amri, na hiyo natruk fi'l mudhari majzumun bilamil amri kwa wale waliosoma nahwu, eh? Kwa hivyo panakosa hapo la uchapishaji. Falnatruk, basi tuache li Uthman ibn Maz'un alhaditha, kwa Uthman bin Maz'un mazungumzo, an azmatihi nafsiyati, juu ya janga lake la kinafsi, hadhihi, hili tunalolisema, kapata janga la kinafsi au mgogoro wa kinafsi. Haithu qala, pale aliposema mwenyewe, lamma raaitu ma fihi ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min albalai, nilipoona walichonacho masahaba wa Mtume sallam katika mateso. Wa ana aqdu wa aruhu, na mimi nakwenda nkirudi, fi amanin, katika amani, min alwalid ibn al-Mughira, ya Walid ibn al-Mughira. Qultu fi nafsi, nilijiambia mwenyewe ndani nafsi yangu, tabban laka ya ibn Mad'un, maangamizi yako wewe ibn Mad'un, ndio nini unafanya? Najisema mwenyewe, innaka taishu aminan mutmainan, wewe unaishi kwa amani na matumaini, fi jiwari rajulin mushrikin, katika hifadhi ya mtu kafiri. Wa nabii sallallahu alayhi wasallam wa ashabuhu, na mtume sallam na masahaba zake, yalqauna min albalai, wanakutana na mabalaa, wal adha, na maudhi, fillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ma la yusibuka, ambayo wewe hayakupati. Inna fi dhalika, hakika katika hilo, la naqsan kabiran, umo kweli upungufu mkubwa, fi nafsika, katika nafsi yako, wa dha'fan khatiran, na udhaifu wa hatari, fi imanika, katika imani yako. Thumma mashaitu ila al-Walid ibn al-Mughira, baada ya kujiambia hivyo nikaenda kwa Walid ibn al-Mughira aliyenipa hifadhi. Wa qultu lahu, nikamwambia, ya aba Abdi Shams, ewe baba Abdi Shams. Kwa hivyo alikuwa na mtoto pia anaitwa Abdu Shams, ambao Uislamu hautaki kutumia maneno haya, mtumwa wa jua, kwa sababu Waarabu wako waliokuwa wakiliabudu jua, waliokuwa wakiabudu mwezi. La tasjudu lishamsi wala lilqamari wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ya aba Abdi Shams, ewe baba wa Abdi Shams, laqad wafaita li bidhimmatika, umenitekelezea mimi dhima yako, Walaqitu fi himaka, na nimekutana katika hifadhi yako salamata wal amna, salama na amani, nakubali umefanya vizuri. Lakini mimi uridu an arudda ilaika jiwaraka, nataka kukurudishia mwenyewe hifadhi yako, usinihifadhi, niache niteseke. Umeona masahaba walivyo? Mimi na wewe tungeweza hiyo? Kwamba huko kwenye salama unakula pudding papai kwa kijiko, hafu unasema mimi nitolewe huko kwenye pudding nipelekwe kule kwenye ugali mgumu uliokuwa hujaiva. Hukubali. Imani zao kubwa sana hao masahaba. Qala walima yabna akhi, akasema kwa nini mtoto wa kakangu? Maanake wanaitana hivyo kwa mtu ambaye unaweza kumzaa na si mwanao, unamuita hivyo. La'allahu adhaka ahadu min qaumi, huenda ikawa amekuudhi yoyote katika watu wangu, labda kuna mtu kakukera katika jamaa zangu. Faqultu la, nikasema hapana. Walakini athartu jiwara Allah, lakini nimependa zaidi hifadhi ya Mwenyezi Mungu ala kulli jiwarin, kuliko hifadhi yoyote. Fala uridu an astajira bi ahadin ghairi, sitaki kuomba hifadhi ya yoyote isipokuwa hifadhi ya Mwenyezi Mungu. Acha anihifadhi Mwenyezi Mungu mwenyewe na kurudisha hifadhi yako. Qala, akasema Alwalid, idha kana la budda min dhalika, ikiwa pana budi kufanya hivyo, fantaliq ma'i, basi chomoka pamoja na mimi, ila almasjidi, twende msikitini. Wanakusudia kwenye Alkaaba wao, wakisema almasjidi wanakusudia Alkaaba. Fardud alayya jiwari, rudisha kwangu hifadhi yangu, ala mala'in min Quraish, mbele ya jopo la Makuraishi, pawe pana watu wanasikia. Kama ajartuka ala mala'in minhum, kama nilivyokupa mia hifadhi mbele ya jopo la Makuraishi. Kwa hivyo mimi nimekutangazia hifadhi mbele za watu, na we tangaza kurudisha hifadhi hii mbele za watu. Mwiba uchome hapo ndipo utoke hapo. Haya, fantalakna, tukachomoka, hata ataina almasjida, mpaka tukafika kwenye msikiti wa Alkaaba. Faqala alwalid, akasema Alwalid, ya qaumu, watu we, hadha Uthman bin Maz'un, huyu hapa Uthman bin Maz'un, jaa yaruddu alayya jiwari, amekuja ananirudishia hifadhi yangu. Faqultu, nikasema sadaqa, kasema kweli. Wa inni wajadtuhu wafiyan, na mie nimemkuta anatimiza tena, karima aljiwari, mzuri sana wa hifadhi, simrejeshei kwa sababu kuna dosari, hapana, akafanya vizuri, lakini kweli ninairudisha. Walakini aradtu an astajira bighairi llah, aradtu an la astajira bighairi llah, lakini mimi nimetaka nisiombe hifadhi kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Faradatu alayhi jiwarahu, nikamrudishia hifadhi yake. Qala Uthman bin Maz'un, kasema Uthman bin Maz'un, thumma nsaraftu, kisha nikaondoka. Famarartu bimajlisin liquraish, nikapita kwenye kikao cha Makuraishi. Tawassatahu Labidu shair, amekaa katikati yao mtu mmoja anaitwa Labid, alikuwa mshairi. Huyu ni mmoja katika washairi wa zama za jahilia. Ukisoma katika Almuallaqatul Ashri utakutana na mashairi ya Labid. Huyu Labidi shairi huyu alikuwa mshairi, anajua kweli kusema maneno ya kishairi. Wajaala yunshidu alqauma, na alikuwa ameanza kuwatungia watu shay'an min shairi, kitu chochote katika ushairi wake. Alikuwa akipita akikuta watu wanapiga mashairi, wanampa pesa, wanachanga changa, wanampa chochote, anawatumbuiza. Wanasu yasmauna, na watu wanasikiliza. Faqala Labidu, akasema Labidi katika ushairi wake, ala kullu shay'in ma khala Allaha batilu, ieleweke kila kitu kisichokuwa Mwenyezi Mungu ni batil. Faqultu sadaqta, nikasema umesema kweli, kitu chochote kisichokuwa Mwenyezi Mungu ni batil. Fa atba'a yaqulu, akaendelea kusema wa kullu na'imin la mahala tazailu, na kila neema hakuna ujanja itaondoka. Faqultu kadhabta, hapa nikamwambia umesema uongo. Na huyu ni mshairi anayeheshimiwa na watu wote, vipi tena nimwambie kasema uongo? Inna naima aljannati la yazulu, mbona neema za peponi hazitaondoka? Kila neema itaondoka, lakini neema ya peponi haiondoki. Fastashata, karipuka Labidu, huyu Labidun, ghaidhan, kwa hasira, min kalimati hadhi, kwa neno langu hili la kumwambia kadhabta. Waqala, akasema ya maashara Quraishin, enyi makundi ya Makureishi, wallahi ma kana yu'dha jalisukum, haijawa haki kufanyiwa maudhi mtu anayekaa na nyinyi. Famata hadatha fikum hadha, kuanzia lini limeanza jambo hili kwenu kwamba mtu kama mie nakaa na nyie vizuri, alafu anatokea mtu kindimbakwiri tu ananikera na kunambia maneno kama haya, mnamwachia? Faqala rajulun min alqaumi, akasema mtu mmoja katika wale watu, inna hadha rajulun safihun, huyu mtu huyu ni mpumbavu sana, min jamaati sufaha, min jamaatin sufaha, tena yuko katika kundi la wapumbavu. Anakusudia wale Waislamu waliomfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Qad nabadhu alihatana, wameyatupilia mbali masanamu yetu, wamevitupilia mbali viabudiwa vyetu, hawavitaki. Kwa hivyo mpumbavu achana naye. Wafaraqu dinana, na wamefarikiana na dini yetu. Fala yaghidhannaka qawlu, basi sikutia hasira hata siku moja kauli yake. Hao ni watu wapumbavu. Huyo mpumbavu aliosema hivyo mpotezee maneno ya vijana, usishughulike naye. Fa aqbaltu ala rajuli, mimi nikamwelekea yule bwana alladhi qala fina, aliyesema kuhusu sisi, wa fi dinina, katika dini yetu, makala aliyosema. Watalahaitu ma'ahu, namba 3 kasema chini, talahaitu ma'ahu tanaza'tu ma'ahu, nikazozana naye. Falatamani, akanipiga kofi, latmatan, kofi ambalo asalat aini, lilitoa maji kwenye jicho langu. Jicho langu likatoka maji. Fama utu ubsuru bia, nikawa sioni kwa jicho lile. Yale maji yametoka mengi kwenye jicho, sio machozi, mpaka yale maji ya jicho yakatoka. Kwa hivyo nikawa sioni. Wakana al-Walid ibn al-Mughira kariba minni, na Walid ibn al-Mughira alikuwa yuko karibu na mimi. Faltafata ilayya, akanigeukia, waqala, akasema, inna ainaka ya ibna akhi kanat, hakika jicho lako wewe mtoto wa kakaangu lilikuwa wallahi ghaniyatan, lina thamani amma asaba, kuliko yale ambayo yamelipata jicho hilo. Faqultu, nikasema, bal wallahi, hapana, na hapa kwa Mungu, inna aini sahihata, hakika jicho langu zima la faqiratu, linahitaji ila mithli ma asaba, mfano kilichopatikana ukhtana, dada yake, fillahi, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yani kama jicho hili limekuwa bovu, mimi nataka na ile la pili libovuke vile vile kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, liwe bovu vile vile. Hili la pili nalo linahitaji kupofuka, liwe halioni kama hili la kwanza, lakini kwa ajili ya hii dini. Umeona masahaba walivyo? Yeye akielezwa habari za maudhi na maumivu, yeye anasema naye ataka tena hayo. Faqala, akasema, halumma, njoo ya ibna akhi, mtoto wa kakaangu, faud ila jiwari, rudi kwenye hifadhi yangu, inshita, ukitaka. Faqultu, nikasema, inni la a'dilu bijiwari llahi ta'ala jiwaran, silinganishi na hifadhi ya Mwenyezi Mungu kwa hifadhi ya mtu yoyote, sitaki tena hifadhi yako. Wa mundhu dhalika alyawmi, na tangu siku ile, tafika yalianza adha maudhi almushrikina, makafiri, yashtaddu, yanazidi, ala Uthman ibn Mad'un, wa yaksuna, yanakuwa magumu. Wa asbaha huwa, akawa yeye, wadhabuhu, na jamaa zake, hadafan, ni lengo linakayati Quraishin, la manyanyaso ya Makuraishi, wa batshihim, na utemi wao, mimma hamalahu, jambo lompelekea, ala an yakuna, awe fi taliati almuhajirina ila almadina, katika kikosi cha mwanzo cha waliohama kwenda Madina, naye akawemo kutokana na mateso yaliyokuwa yanajitokeza. Wa hunaka, na huko Madina, shahida, alihudhuria maa rasuli, pamoja na Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, huwa yeye, wabnuhu, na mwanawe, wa akhuhu, na kakake, alihudhuria Badran, vita vya Badri. Fa ablau, akapata mtihani, fi sahatiha, katika uwanja wa Badri, asdaqal balai, wa kweli mtihani, wa akramahu, na wenye heshima. Wa addau, wakatekeleza haka Allahi, haki ya Mwenyezi Mungu, wa rasuli, na mtume wake sallallahu alayhim, kwao. Wa kharaju minha, wakatoka katika vita hivyo, ma'al muslimina, pamoja na Waislamu wengine, muntasirina, wameshinda, faizina, wamefaulu, wamefanikiwa. Wama huwa illa qalilun, na haijachukua muda mrefu, hata maridha, mpaka akaumwa Uthman bin Affan maradha almauti, kuumwa kuliko mpelekea kufa. Wa faraka alhayata, akaachana na maisha ya dunia akafa. Hakuwahi kushiriki vita vya Uhud. Falamma tara khabaru wafati, zilipoenea habari za kufa kwake, zikafika ila rasuli, kwa mtume salawatullahi wasalamu alayhi, madha ilayhi, alimwendea, wa mil'u jawanihihi alhuznu, na ujazo wa mbavu zake huzuni. Yani mtume salam kajaa huzuni kwenye mbavu zake. Haya ni maneno ya Kiarabu, yani mwili mzima wote umejaa huzuni. Warafa almulaata, akalinyanyua lile shuka, ala jabini, kwenye uso wake, kipaji chake lile alilofunikwa, atahiri uliokuwa, wa tahiri alaghari, uliotakata, faqabbalahu, akakibusu kipaji cha Uthman bin Maz'un. Na hii ni sunna ipo ya mtu akifa unakwenda kumbusu kipaji chake au kikomo chake, ipo, lakini watu wameipuuza sana siku hizi, lakini ipo sunna hiyo, na mtume akabusu. Thumma akabba alayhi, kisha akamuinamia maratan ukhra, mara nyingine, faqabbalahu thaniyata, akambusu mara ya pili. Thumma kabba alayhi, kisha akamsinukia akamuinamia thalithata, mara tatu, faqabbalahu aidhan, akambusu tena, kambusu mara tatu. Unaweza kubusu mara moja, unaweza kubusu mara tatu. Kambusu mara tatu kuonesha fadhila na ubora wake sahaba huyu. Wa idha namara dumuu nabii alkarimi, machozi ya mtume wa heshima sallallahu alayhi wasallam, tatahaddaru, yanaporomoka, ala wajhihi, katika uso wake, almushriqi, wenye kung'ara, nabili, ulio mzuri. Fabaka, akalia, wakalia man hadhara, waliohudhuria, min almuslimina, katika Waislamu, libukaihi, kwa kulia kwake mtume, na wao hawakuweza kujizuia wakalia. Radhiyallahu ani sahabi aljalil, amuiradhi Ampe radhi Mwenyezi Mungu sahaba huyu mtukufu Uthman bin Mad'un wa ardhahu, na yeye amemridhia. Wajaala, na ajalie, fi a'la iliyina, katika daraja la juu kabisa la pepo, makarahu, makao yake, wa maawahu, na makazi yake. Fakad athara, kwani alipenda zaidi, jiwara Allahi, hifadhi ya Mwenyezi Mungu, ala kulli jiwarin, juu ya kila hifadhi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.